Huwa Allahu alladhi khalaqa kulla shay'in zawjayn walmusalla alayhi walmustafa Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, mwenye haki ya kuhimidiwa kwa sifa zote zilizo njema, zilizo bora, zilizo tukufu ni Allah tabaraka wa taala, ambaye yeye ameumba kila kitu pea mbili, kike na kiume. Na ama mwenye kutakiwa sala na salamu ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuko ndani ya ukumbi wa DYCC Chang'ombe leo kwa lengo moja tu la kushiriki katika ndoa 100 za pamoja ambazo hakika zimeandaliwa na taasisi ya Al HIKMA Foundation. Mnakaribishwa sana, na punde tu tunaenda kuanza jambo letu, lakini kabla ya chochote nimuite kijana Al-Ustadh Abdurrahim Abubakar Masud aje atusomee Qur'ani ya ufunguzi, na baada ya hapo itafuatiwa na hutuba ya ndoa, na baada ya hutuba ya ndoa ufungishaji wa ndoa 100 insha. Na sehemu ya pili tutakuja tena anza upya baada ya kufika mgeni rasmi, na zitafungwa ndoa 5, idadi ya ndoa 100. Ramadhani Chande, tunamwomba wali anayekuja mfungisha ndoa Shuaibu Ramadhani Chande pamoja na mashahidi wawili.
Na mpenzi mtazamaji, kundi ambalo unalishuhudia sasa hivi ni kundi la tatu la maharusi 10.
Shuaibu Ramadhani Chande, wali anayefungisha ndoa Shuaibu Ramadhani Chande pamoja na mashahidi wawili.
Ni mlolongo tu wa wale maharusi 100 wanapita kwa makundi, na sasa tumefikia kundi la tatu tukiendelea katika hafla ya ndoa 100 za pamoja Jumamosi hii tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2024. Mambo ni mazuri kabisa, mambo ni yenye kupendeza. Ratiba bado zinaendelea na tumefikia katika kundi la tatu la maharusi 10 na tunaendelea bado.
Pia Shaban Shabani Daudi, tunamwomba walii wake na mashahidi wake. Shaban Shabani Daudi, Shaban Shaban Daudi, walii wake na mashahidi wake. Makadhi ambao mmekwisha fungisha tayari ndoa tatu, tunakushukuruni sana, rejeni kwenye viti insha Allah.
Naam. Wale makadhi ambao tayari wamefungisha ndoa tatu wanarudi ili kupisha wengine waweze kupanda pale jukwani ili kuendelea na mlolongo wa kufungisha ndoa. Ni muda sasa makadhi wengine kuweza kupanda, na wale ambao watakuwa tayari wamefungisha ndoa tatu wanarudia tena nafasi zao waweze kukaa.
Rais wa taasisi ya Al-Hikma Foundation Said Abdul Qadir Muhammad Al-Ahdal, walilahi alhamdu, tuko ndani ya ukumbi leo tarehe 10 mwezi wa 8 2024, tukiwa katika hafla ya ndoa 100 za pamoja, na mpaka sasa tayari zimekwisha fungwa ndoa 30 kwa makadhi 10 waliosimamia kila mmoja ndoa tatu tatu. Tunaingia katika ngwe nyingine tena ya kuwaleta makadhi wengine ili waweze kuendelea pia na zoezi hili, ambaye sasa tunamuomba Sheikh Ali Asa, Sheikh Hashim Madenge, Sheikh Ali Hasa, Sheikh Muhammad Khalifa. Kuna sehemu imeandikwa kadhi, sehemu iliyoandikwa kadhi tunakuruhusu kadhi kaa. Sheikh Muhammad Kibabu, Sheikh Abdurrahmani Muhina, Sheikh Nasir Amru.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashekhe, tunaomba tukupeni taarifa moja ndogo tu. Utaona kwa mfano Sheikh Mujtaba hapa yuko na bwana harusi na mtu mmoja, wali na mashahidi bado hawajafika, na sisi hatuko tayari kufungisha ndoa ambayo vigezo na masharti yake havijakamilika. Na inaonekana baadhi ya mawalii wakati wa posa, wakati wa mahari, mtu anamtuma mdogo wake amwakilishe. Siku ya ndoa anakuja yeye, hamjui mkwewe.
Tunakwenda kundi la 4, ndoa nambari 4.
Mashekhe, hili mulifanyie kazi katika manabir. Yaani anakuja kujuana hapa na hamjui hata sura.
Ndoa nambari 4, Hilali Waziri Kitwana, kadhi wake na mashahidi wake Badi Burhani Mnidu, Badi Burhani Mnidu, Ibrahim Mwinjuma Digosi,
Prosesi zote tumezisimamia, mahari zimekwenda kwa familia, akapokea baba mdogo au babu. Wali anasema niko mkoani, lakini yuko huyu atapokea kwa niaba yangu. Siku ya ndoa nitakuwepo mwenyewe.
Sasa hapo ataitwa mara zote, hamjui anaenda kwa nani.
Ibrahim Juma Ibrahim, Ibrahim Moshi Futo, Idi Hasani Mbumi, Idi Ramadhani Sherutete, Idi Omar Mwenkale, Idrisa Saidi Liyaya, na wa 40 au wa 10 kwenye kundi hilo ni Ihsan Abdallah Bakari.
Huu ni mtihani mwingine unaotufanya tuna delay kidogo. Kwa hiyo sio kosa letu, ni kosa za familia zetu hizi. Mawalii, makadhi, msifungishe ndoa ambayo mawalii wake hawajafika kwenu wala mashahidi wawili. Na sisi tuko karibu na nyinyi, tutaendelea kutoa ushirikiano.
Sasa tumeingia katika ndoa ya 71 hadi 80 na ni fursa ya Sheikh kutoka Burundi, Sheikh Bizimana Zuberi, tayari naye pewa fursa tena
Omar Idi Mwangia, Idi Mwangia, Yahya Kasim Malembo,
kuungisha ndoa tatu. Vijana watatu watapita mbele yake ili aweze kuungisha ndoa tatu, na atakuwa ameteremka ni Sheikh Bizimana Zubeir, tayari amefikiliwa na yeye pia ni nafasi yake pia ya kuweza kuungisha ndoa.
Amadi Omar Muhammad, Amadi Omar Muhammad, Ramadhani Ali Anjukuni, Ramadhani Ali Anjukuni, Ramadhani Selemani Ramadhani, Ramadhani
Kumbuka ni ndoa ya 71 hadi 80. Idadi hii ambayo tumefikia hadi sasa ni jambo la kufurahia, tunakwenda vizuri.
Rashidi Zuberi Omar, Saidi Hashim Magela, Saidi Idi Omar, Saidi Shilala Njege. Ndoa nambari 8, kwa maana ya kuwa idadi ya watu 80 mpaka sasa hivi alhamdulillah imekamilika ndoa yao hapa ndani ya ukumbi wa DYCC leo tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2024.
Katika iman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, leo ni siku ya furaha. Ni siku ya furaha vipi? Ni siku ya furaha, tunawaozesha watoto wetu, ndugu zetu. Ndoa ni jambo la furaha. Kwa upande wa mabwana harusi ambao wameshafungishwa ndoa sasa hivi, walishapata semina ya ndoa. Kwa upande wao haswa, nataka kuambia neno lifuatalo. Kutokana na semina tuliyoitoa pamoja na ndugu yangu Fadhilatu Sheikh Nurdin Kishki, ninachowaambia sasa hivi ni kazi iendelee, kazi iendelee. Kuna kitu katika semina tulikirudia sana, kitu chenyewe ni upendo. Tukawasomea na aya tukufu, lakini tukazungumzia sana pale mahala aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, na pakariri tena kwa umuhimu wake. Allah ameweka kati yenu nyinyi wanaume na wanawake mliooana, ameweka upendo na kuoneana huruma. Allah katanguliza upendo alafu akaleta kuoneana huruma, kwa sababu huwezi kumuonea huruma mtu ambaye hakupendi au mtu ambaye humpendi. Na upendo ndicho kitu ambacho kinashika al-alaqatu al-insaniya, iwe ni zaujia au ijtimaiya. Sisi tuliokutana hapa, kilichotukusanyisha hapa ni upendo. Ingekuwa hatupendani tusingekaa pamoja. Kwa hiyo upendo huwa alladhi yumsiku al-alaqat al-insaniya. Upendo ndio kitu ambacho kinakamata mahusiano ya kibinadamu. Kwa hiyo katika ndoa kama hakuna upendo, ndoa haidumu. Na ndiyo maana akatuwekea Allah upendo kati yetu, wale ambao wameoana na sisi ambao tumeoana na hao wake zetu, litaduma al-ulfa, ili Mazoea ya dumu, upendo uendelee. Bila ya upendo hatuwezi kukaa kwenye ndoa. Biduni almahabba walmawadda, bila ya upendo kwenye ndoa hatuwezi kukaa. Na vile vile nayazungumza kwa mabwana harusi wazoefu kama kuwakumbusha, fadhakir. Upendo jamani majumbani, na upendo hauji hivi hivi. Katika kanuni ya dunia hii Allah alivyoweka, kila kitu kina sababu. Upendo hauji tu itibatan, ukaja tu wenyewe, au chuki ikaja tu yenyewe. Hivi vitu vyote vina sababu. Sasa ili tuupate upendo, kuna vitu vya kufanya ili upendo upatikane. Ukipatikana kazi iendelee, yani ndoa ziendelee. Ni vitu gani hivyo? Mimi niko mbele ya watu wazima, wengine wananizaa, wanavijua, ila navitaja tu, na haswa kwa wale ambao wadogo zangu. Lakini watu wazima kama kina Sheikh Tahbani, tani wangu huyo, anayajua mengi, siwezi kumfundisha, na wengineo, Sheikh wangu Sheikh Kaporo, wanayajua mengi. Kwa hiyo nataja kwa wale ambao bado, kama kuwakumbusha. Jamani, katika mambo yanayoleta upendo, tukirudi katika neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema waashiruhunna bil ma'ruf, kaeni na wake zenu kwa wema. Wema wenyewe nini? Qaulan wa fi'lan. Wema huu upatikane kwenye maneno na vitendo. Sasa kwenye maneno, ili ukae na mwenzako, mpe maneno mazuri. Maneno mazuri yalimtoa nyoka pangoni. Vijana wale wanasema mistari, au sivyo shemeji yangu Sheikh Alhadi? Mistari, watoto wa kike wanataka mistari. Almar'atu kainun atifiyun tataladhadhu bilkilmati alhilwa wa tataatharu bilkilmati alhilwa. Mwanamke ni kiumbe laini, ameumbwa kimahaba mahaba, anaathirika na maneno mazuri, sio ukali, sio udikteta. Kama ulivyomfuata na maneno mazuri, kamwambia ukapiga mistari, nataka nikuoe na kupenda sana na nini, akaingia kwenye 18 zako. Ili abaki kwenye 18 zako, basi endelea na maneno mazuri. Ungemfuata na maneno mabaya, we mshenzi, we mpumbavu, nataka kukuoa mimi, usingemuoa na asingekubali. Lakini ulikwenda na maneno mazuri. Kwa hiyo maneno mazuri ni kitu muhimu sana. Allah anasema waqulu linnasi husna, waambieni watu maneno mazuri. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu, ili upendo upatikane katika ndoa zetu, kwanza tuwe na maneno mazuri, tusiwe na maneno mabaya. Miongoni mwa maneno mazuri ni neno hili ambalo nitaliongea sasa hivi, toka dunia iumbwe na mpaka itakwisha, neno hili halitopata kuharibika, ni ku expire. Kila siku linafanya kazi. Neno nakupenda, uhibbuk, neno nakupenda, neno nakupenda. Isipite siku nyumbani kwako bila kutafuta sehemu, hata ukafanya surprise ukamwambia mwenzako nakupenda. Neno nakupenda, hata ukiambiwa na mwehu utashtuka, alafu utasema wewe mwehu ondoka, mpumbavu we, lakini lishakuathiri. Wallahi billahi, neno nakupenda. Na ili upate kuthibitisha, mpigie simu yoyote unayempenda, awe mama, awe baba, awe rafiki yako, wallahi billahi, mpigie simu alafu uone mrejesho wake, umwambie uhibbuk. Labda kama ni baba, umempigia simu amepokea, salamu alaikum wa alaikum salam, baba nakupenda sana babangu, angalia kizaazaa chake. Lakini neno hili tunaweza tukakaa majumbani ukapita mwezi usikii mtu kusema kumwambia mwenzake, mke wake, mke wangu nakupenda. Na sasa hivi ili ikolee watu mpaka watumie lugha ya Kiingereza. Haya, tuitumie. Almuhimu umwambie hilo neno I love you, I need you, I miss you, I like you. Unamalizia na kile kitu kule mwisho ambacho Mtume ilikuwa akiingia akifanya, akitoka akifanya namna hii. Ala wa hiya qubla.
I love you, I need you, I miss you, I like you. Hamwa. Ni vitu, mambo mengine hataki kuzungumza kwa kuficha ficha. Lazima tuzungumze wazi. Kwa hiyo maneno mazuri jamani, neno uhibbuk tulitumie sana. Watoto wa kike, hata kama unamdanganya, lakini ataka umwambie nakupenda, hata kama utamdanganya. Kuna watoto wa kike wanakosa maneno haya mpaka wanaingia kwenye hatari, wanakwenda kuambia wanakupenda na bodaboda. Ni hatari sana. Nyumbani hapati hayo maneno. Akifika nje atasifiwa na mtu, ataambiwa maneno mazuri, mtoto umependeza, mtoto bomba. Lakini wallahi balil insanu ala nafsihi basira, sikutaji mara ya mwisho kumwambia mkeo nakupenda lini? Kila mmoja anajijua yeye mwenyewe. Tupaache hapo. Mambo mengine ni vitendo vizuri. Miongoni mwa vitendo vizuri, kumletea mke wako zawadi. Tunajenga upendo, kwa sababu upendo ndio unaweka ndoa, hakuna chengine, si pesa zako wala si umashuhuri wako. Upendo. Upendo unaletwa na tabasamu. Tabasamu, wewe unatembea barabarani, umekutana na mtu hakujui, humjui, lakini ukimuona anatabasamu na wewe unatabasamu, amekwambia utabasamu, hii ni hadiyatu minas sama, zawadi kutoka mbinguni. Tabasamu ni kitu kizuri sana, na ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka masahaba wengine wakashindwa kuvumilia, maana kila akiangalia hivi akitazamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anatabasamu, akizungusha hivi akikutana, mpaka akamuuliza Mtume, yuko sahaba hapo, akamuuliza Mtume, hivi katika hawa watu unayempenda sana ni nani? Maana yeye alihisi ni yeye, lakini kumbe kuna watu aliwataja Mtume wengi mno, lakini ni kutokana na tabasamu. Tabasumuka fi wajhi akhika sadaqa, unaua ndege wawili kwa jiwe hili moja, upendo, alafu unapata sadaka. Kitu chengine hasa kwa wale wazoefu tunacho, tunaharibu sana, ilqa'u salam au ilqa'u tahiyya, kuwasalimia wake zetu. Kwa mfano, mtu ametoka huko amekuja hapa, kamwacha mke wake asubuhi, amekuja kwenye shughuli hii. Wengine wamesafiri kutoka mbali, anarudi nyumbani, anaingia nyumbani, jambo la kwanza aweza kuuliza, nilisahau nani yangu pale juu ya meza, uliiona? Shekhe, vipi? Lete salamu. Muda wote ambao umeachana na mwenzako, wewe unaingia unauliza mambo mengine. Salamu inajenga upendo, si maneno yangu. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Ukirudi kazini, ukiingia pale Sheikh Taha, mpe mkono mami Shegheli, mwambie salamu alaikum, alafu kuna tabasam, alafu kuna zawadi, alafu nampana mkono. Vyote hivi Mtume amevizungumza, vinaleta upendo. Kitu gani chengine unatafuta cha kuleta upendo zaidi ya haya maneno ulioambiwa na Muhammad Rasulullah? Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Hivi ndio vitu vinavyoleta upendo, na upendo ndio rasilimali ya maisha ya ndoa. Kampuni, taasisi, vyote rasilimali yake ni nini? Ni pesa. Pesa zikiongezeka, taasisi itazidi kufanya mambo makubwa zaidi. Pesa zikipungua, redundancy zitapatikana, na zikiisha kabisa, milango itatua bwazo, yani makufuli. Na ndoa rasilimali yake ni taasisi, lakini rasilimali yake ni nini? Ni upendo. Rasu mali alhayati zawjia alhubbu, ni upendo. Kwa hiyo kila upendo ukiwepo, mambo yanazidi kuwa mazuri. Ndio utakapoona kitoto cha kike chembamba lakini kinabeba jibaba nene, anambeba hivyo hivyo, nitakuuliza twende tu, ndio upendo ule. Ndugu zangu, upendo ukiwepo, bamia yageuka ikawa nyama ya ngamia. Ndivyo sivyo jamani? Wallahi billahi, upendo ukiwepo, mwana wamletea bamia, lakini anaona umemletea nyama ya ngamia, tena anasema bamia tamu hili mume wangu. Bamia na nyama ya ngamia wapi kwa wapi? Shiarifu wapi kwa wapi bwana? Tofauti kabisa. Upendo ukiwepo, mashekhe, jamvi la wagodoro lile la Dodoma, jamvi, watu walala kwenye jamvi lakini kwa kama mtu amelala kwenye godoro. Upendo ukiwepo, siku zote nazungumza, ndio kunapatikana tarhib, Kunapatikana tarkhim, kunapatikana sijui na tasghiri na nini, ndio majina yanabadilika, yakakatwa vipande, yani alimradi tu uitwe ufurahi, kudekezwa dekezwa. Siku zote tunasema kama vile labda Bakari akaitwa nani? Beka. Asiyekupenda wewe shekhe wangu, shemeji yangu Alhadi, wewe utaitwa je? Utakatishwa jina uitwe namna hiyo? Utaitwa tu we fulani njoo hapa. Wewe ukaitwa Beka, ukaitwa labda Sule, ukaitwa sijui nani. Na wewe naye upendo ukikukolea utatafuta majina ya kuita. Kama mwana aitwa Fatuma utambadilisha. Utamwitaje? Feti. Huo ni upendo. Walakin biduni almahabba, ikiwa upendo haupo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mambo yatakayojitokeza hapo ni ya ajabu. Ndio utasikia ukisema chao ambiwa cha ng'ombe, ukisema vipi utaambiwa utajiju. Yani mambo ya ajabu ajabu tu, kwa sababu upendo haupo. Upendo unabadilisha uchafu ukawa usafi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, tuko ndani ya ukumbi wa DYCCC katika maeneo haya ya Chang'ombe leo tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2024, tukiwa tumehudhuria katika hafla ya ndoa 100 za pamoja ambazo zimetekelezeka mpaka sasa takriban ndoa 94, zimebakia ndoa 6 zitakamilika baada ya mgeni rasmi kufika.
رئيس هيئة العلماء الشيخ عبد الله نداوغا، دكتور الهادي موسى سالم رئيس جمعية Tanzania للأمن والسلام بين الأديان، سفير دولة تركيا دكتور محمد، الشيخ عارف مبارك النهدي رئيس مؤسسة الإسلامية، السيد الحبيب أخونا صالح الأهدل، وشيخ الجالية اليمنية الشيخ حسن العقربي، والحضور جميعا. أقول لكم أهلا وسهلا، لقد حللتم أهلا ونزلتم.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa meza kuu, waheshimiwa mashekhe, viongozi mbalimbali, hadhira kwa ujumla, kwa mara nyingine, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, Al Hikma Foundation imekuwa na slogan kila inapofanya mashindano ya Qur'an kuisurprise umma. Hapo nyuma tumewasurprise watu kwa kusaidia wajawazito 100, bimaana gharama zao za kujifungua tumezibeba sisi. Lakini pia tukaja tena tukawa surprise kwa kuwaozesha watu 70 mwaka jana. Mwaka huu katika mashindano ya Qur'an tumetamka kupeleka watu 10 hija, lakini alhamdulillah wamekuwa ni watu 15 badala ya 10, na watu 5 umra baada ya hija kumalizika.
Vijana wengi walikuwa wanatarajia katika mashindano ya Qur'ani ya mwaka huu yaliyofanyika tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka huu 2024, walitarajia tutatangaza tena kuozesha watu. Mara baada ya kuisha kwa mashindano, tumeona kwamba vijana wengi nia yao, azma yao kuwaga ukapera na ubachela. Sharif Abdul Qadir akatuagiza tuitishe press conference, tutangaze tutaozesha watu 100. Ndio hii hafla ambayo baadhi za ndoa umepata kuzishuhudia. Ndoa hizi zilianza kufungishwa tangia saa 2 asubuhi kutokana na uwingi wake, na alhamdulillah tuko ndani ya muda. Ufuatao ni mukhtasari mdogo sana kuhusiana na masharti na vigezo. Kila kitu kina masharti na vigezo. Tulikuwa tuna masharti machache. Sharti la kwanza, muoaji awe Mtanzania. Na insha Allah Al HIKMA Foundation kwa siku za mbele tutatoka nje ya Tanzania kwenda kuwatoa katika vijana katika sifa ya ubachela na ubachelati. Lakini sharti lengine, asiwe kabisa na mke. Na hili kina Sheikh Alhadi Musa Salum, sababu huyu ni ndugu yangu, tumesoma pamoja hapa hapa Chang'ombe hapa kwa Misri. Akisikia tu kwamba hakuna kuongeza mke anatupiga sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunaona anayeongeza mke hana shida sana kuliko yule ambaye hana mke. Na ndio maana tunasema miongoni mwa masharti usiwe na mke. Sasa wale wenye wake wengi wanakasirika kidogo, lakini sisi tuna maana yetu, na maana ndio hiyo, asiyekuwa na mke maana yake huyo ni mtu anahitaji zaidi kuliko yule ambaye anaongeza mke. Na hatuna maana ya kupinga sheria ya kuongeza wake, kwa sababu Qur'ani na Sunna vimezungumzia Muislam ruhusa kuoa zaidi ya mke mmoja. Sharti lingine, awe na chanzo cha kupata riziki. Vijana wote hawa wana vyanzo vyao, kinachowashinda ni mahari ya mkupuo. Kwa hiyo mtu asije kusema Al Hikma mmeozesha, sasa riziki itakuwaje? Masharti yetu uwe una chanzo cha riziki, angalau walau kibarua. Na tumegundua vijana wengi, kwa kuwa Allah ndiye mtoa riziki, wanaweza kumudu kukana wake, kinachowasumbua mahari ya mkupuo. Lakini sharti lingine, awe amejaza fomu ya usaili na awe amefanya usaili na amefaulu katika usaili huo. Awe tayari kufunga ndoa ya pamoja kwa pamoja kama hivi tulivyoshuhudia. Athibitishwe na imamu wa eneo lake kwa barua kwamba huyu ni muumini wangu, namjua, anakaa katika mtaa wetu na mswaliji katika msikiti wetu. Wali akubali atoke huko aliko aje aifungishe hii ndoa hapa Dar es Salaam. Haya ni masharti machache. Mikoa ambayo tumeweza kuifikia siku hii ya leo takriban ni mikoa 14. Mahari zetu zimeenda katika mikoa 14. Baada ya kukubali kwamba wako tayari watoke huko waje hapa leo ndoa zifungishwe kwa pamoja, nasi tukawa tayari. Nianze na Zanzibar yetu pendwa. Tumefika kwa mheshimiwa mgeni rasmi, hatujawasahau. Lakini Dar es Salaam mkoa wa pili, Zanzibar kama nchi na Dar es Salaam kama mkoa, Manyara, Arusha, Pwani, Morogoro, Tanga, Iringa, Mbeya, Kagera, Tabora, Lindi, Mtwara pamoja na Dodoma. Mchakato huu namna ulivyokwenda, Mheshimiwa mgeni rasmi, nisingelikuwa na haja mimi kusema. Vijana wamekuandalia dokumentari ndogo ya dakika 8 ushuhudie mchakato ulivyokwenda. Process zilikuwa ni ndefu. Baada ya kufaulu katika usaili, vijana wakajaza fomu wakakubalika, walipimwa afya, wakapigwa na semina kwamba muishi kwa wema na muepuke kuachana mpaka ibidi. Kwa mukhtasari utaona Mheshimiwa mgeni rasmi. Baada ya kusema hayo, naomba kwa ruhusa yako niseme maneno mawili. Katika vijana 100 ambao leo tumewaozesha, kuna walemavu wawili. Mmoja ni mlemavu wa macho na mwingine ni mlemavu wa ngozi. Tunampenda kheri, ameguswa na hawa watu wawili. Amesema usinitaje, lakini mwambie mgeni rasmi hawa walemavu wawili kwa niaba ya taasisi ya Al Hikma, yeye atawapatia viwanja viwili ndani ya eneo la Kigamboni. Na akaomba viwanja hivyo avinunue kutoka katika kampuni ya Property chini ya ndugu yetu Halim, kwa sababu kampuni ya Property ni kampuni ambayo haina longolongo, inaupiga mwingi kweli kweli. Ni wapimaji na wauzaji wa viwanja ndani ya Tanzania hii na Kigamboni ndio nyumbani, kwa sababu anaamini akipeleka shilingi yake Property ndani ya muda mfupi watapatiwa title zao, tofauti na baadhi ya watu wanatangaza kuuza viwanja, watakuuzia wewe una title na mwingine ana title na mtu watatu ana title. Tukakubali kwa sababu Property tunaijua na tunaiamini, na ni kampuni ambayo inashinda kila mwaka katika eneo la Sabasaba, maonesho ya kibiashara. Kila mwaka Property inaibuka kuwa kidedea mshindi wa kwanza, hata mwaka huu pia kwa wale waliofuatilia. Kwa hivyo ndugu yetu mlemavu wa macho, ndugu yetu mlemavu wa ngozi albino, kupitia ndoa hii watapata viwanja viwili. Tunatoa wito kama Al Hikma, wajitokeze wapenda kheri wengine, angalau wawajengee vyumba viwili viwili, na atakayejitokeza tunamwomba Allah amjengee nyumba peponi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kuiruhusu documentary, naomba hadhira hii niitangazie Hayatul Ulama chini ya shekhe letu Sheikh Abdallah Ndauga, Allah muhifadhi na awahifadhi mashekhe zetu wote. Tarehe 24 mwezi huu wana jambo kubwa sana ndani ya ukumbi huu. Wana mafunzo ya kifamilia, wanataka kuketi na kina mama kwa sababu al-ummu madrasatun in a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyiba al-a'raqi. Wanaamini ya kuwa ukimtengeneza mama umeitengeneza jamii yote. Ukumbi huu unatarajiwa kufurika insha Allah. Wito, tulete wake zetu, mama zetu, dada zetu na mabinti zetu. Na kwa kuwa mashekhe watatoka maeneo mbalimbali na ukumbi ni wa kukodiwa, Hayatul Ulama imeweka chaji ndogo sana, Shilingi 5,000 tu. Wito, tiketi zilizobaki ni 200. Ina maana 5,000 mara 200, kwa mimi ambaye sijui sana hisabu, ni sawasawa na shilingi milioni 1. Tunatoa wito wajitokeze wapenda kheri, hata wawili, mmoja atoe 500,000 awadhamini kina mama 100 waje wafundwe hapa, na mwingine atoe 500,000, au kama atatokea mtu mmoja atatoa milioni nzima kuwatolea tiketi akina mama wa Kiislamu tarehe 24 waje hapa wasomeshwe, waelekezwe, wajue haki zetu sisi waume zao kwa faida yetu. Huu ni wito kwa niaba ya Hayatul Ulama, na Allah ampokelee wito wake yule atakayepokea wito huu. Kaka yetu Sheikh Arif Nahdi, takbir, takbir, takbir! Mwenyekiti wa Islamic Foundation ndugu yetu kaka yetu Sheikh Arif Nahdi, Allah amhifadhi, Allah amlinde, ampambe kwa siha na afya njema, amwepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, yeye pamoja na sisi tuseme amin. Tayari wamekwisha chukua tiketi 200. Allah akupeni tiketi za peponi Islamic Foundation wote, barakallahu fikum. Sasa niwaombe vijana wairuhusu documentary ya mheshimiwa mgeni rasmi aone mchakato mzima wa suala zima la kulipa mahari. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.